حمد لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله الأول لا عن الآخر، والآخر لا عن الأول، ولكن ذاك وذاك، فقف أيها العاقل على منتهاك. أشهد أن لا إله إلا الله واحدا آمن من آمن وكفر من كفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله، آمن به من آمن وكفر به من كفر، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب الطيبين الطاهرين ما طار الطير وغردت. وبعد، أيها الأكارم، أحبابي وحبابا، أيها السادة، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الجمعة الأولى من شهر رجب شهر الله أمامكم وقضيتكم، فمرحبا بكم مجددا، حيث نلتقي بعدما التقينا في شهر المنصرم، الشهر السابق والجمعة السابقة. كنا نتحدث بطول وعرض عن الآثار الذنوب والمعاصي، ثم انتقلنا إلى العلاج أم التخلص من الذنوب والمعاصي. عشنا هناك دقيقات وفصلناه تفصيلا. يقول الذي على العرش: وما يعمل السوء أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ويقول تبارك اسمه المجيد: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. أخيرا يقول الذي على العرش: ولا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Waheshimiwa waumini wenzangu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani nimezielekeza kwa kipenzi chetu Habibul Umma wa Shafi'i almudhnibin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika nimeomba Mwenyezi Mungu ainusuru familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam popote ilipo ulimwenguni, lakini Mwenyezi Mungu awe radhi na masahaba kwa namna zote ambazo walizozitumia kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu inakuwa juu na inabakia na inatufikia mimi na wewe katika sura ambayo tulionayo, radhiyallahu anhum wardahum ajma'in. Mwenyezi Mungu awe nao radhi na hakuna namna. Ndugu zangu, leo hatimaye tena ni siku ya Aljumaa, na Aljumaa ya leo kwa mji wetu ni nzuri sana kwa sababu imeambatana na neema ya mvua, jambo ambalo linatia raha, linatia matumaini, linatuliza nufus, linatuliza nafsi za watu, lakini tunakuwa na matarajio ya neema nyingi kwa maana ya mavuno na hata maji, umeme, maji ya kunywa na mengine mengi ambayo yako nyuma ya mafanikio ya mvua. Kwa hivyo tuko ndani ya neema. Alhamdulillahi rabbil alamin. Idha kunta dhu na'imin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-na'ma wa hafidhu 'alayha bi shukri al-ilahi fa innal ilaha sari'un niqamah. Idha kunta dhu na'imin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'ama wa hafidhu 'alayha bi shukri al-ilahi fa innal ilaha sari'un niqamah. Ukiwa na neema mshukuru Mungu, kwani kinyume cha kumshukuru Mungu ni kumuasi, na hakika maasi yanaiondoa neema. Na hii ndiyo unwan na mada ambayo tumeishi nayo takriban majuma matano, sita, saba.
Tukizungumzia umuhimu wa kulinda neema tulizonazo, neema za afya, neema za vyeo, neema za heshima, neema ya mke ama mume, vipato, vyote hivi vinaondoka kwa kumwasi Mungu. Lakini ukimshukuru Mungu na ukatekeleza yale ya Mungu vinabakia. Neema ya mvua ambayo tulionayo sisi, tumshukuruni Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu ajalie mvua hii iwe ni hani'an mari'an ghadaqan sahan mujallalan, iwe ni neema nzuri yenye mavuno yenye nini na nini. Na ama ikija nyingine ambayo itakuwa sio ya salama, Allahumma ij'alhu fil akami wal jibali wal awdiya, Allahumma hawiluhu hawalina fil akam wal jibali wal awdiya wal buhur. Mwenyezi Mungu tutamuomba aihamishe, lakini sasa hii tunaitaka sana. Ndugu zangu, leo ni Rajab, Rajabu 3. Leo tarehe nilionao mimi, kama itakuwa imepungua basi ni tarehe 2, lakini kwa tarehe ambayo ninayo mimi leo ni Rajabu 3. Nini maana yake? Kwanza, Allahumma ahilhu alaina bil amni am bil yumni wal iman was salamata wal islam. Allahumma kama Allahumma rabbana barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Mwezi huu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulikuwa ukifika ukiandama, mwezi wote ukiandama, kuna dua yake ambayo unaomba ukibahatika kuona mwezi, tarehe zile za mwanzo ama siku ile ya kwanza, siku ya pili, unaomba Allahumma ahilluhu alaina bil amn am bil yumni wal iman. Mwenyezi Mungu jalia mwezi huu ulivyoandama uwe ni mwezi wenye neema, ni mwezi wenye kheri, mwezi wenye baraka, mwezi ambao tutaishi kwa amani, amani za kiwiliwili, amani za kiakili, amani za kifamilia, amani za kinchi, amani, amani mpaka makazini. Mwezi ukiandama unaomba dua hizo, wasalamata walislam, lakini ujalie Uislamu wetu uimarike na salama yetu iwe imwenee kila mmoja. Hii ni dua ya kupokea mwezi mpya. Lakini inapofika Rajab, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anasema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Mwenyezi Mungu tunakuomba utububujizie, utumiminie, utushushie baraka nyingi ambazo zimeambatana na mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni shahrullah, ni mwezi ambao una sifa za ziada katika miezi ya kawaida. Wa rabbuka yakhluq ma yasha wa yakhtar, Mungu anaumba anavyopenda na anateua kitu anachokitaka mwenyewe. Rajab min shahrillah kama jaa fil hadith, mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mungu, sio kwamba mingine sio ya Mungu, hapana. Huu una hususia, una mambo ambayo hayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ar-Rajabu shahrullah wa man wa Sha'ban shahri wa Ramadan shahru ummati. Mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mungu na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Muhammad, mimi mtume wenu, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenu nyinyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hapa tuna miezi mitatu mfululizo, kila mwezi una grade yake na una hadhi yake na una nafasi yake. Yote ni miezi yetu, lakini hii tunatakiwa tujiangalie vizuri zaidi. Kuna wakati jambo likishafika huwa linakuwa na tofauti na vitu vingine. Kwa hivyo tuko katika Rajabu 3 leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie Rajabu hii iwe ni Rajabu ya baraka kwetu. Lakini wabarik lana fi Sha'ban, na tukijaliwa kufika kwenye Sha'ban, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban, tukijaliwa kuingia katika Sha'bani, Mungu pia hizi baraka ambazo tumezianza nazo kwenye Rajab na tunaziomba, basi twende nazo mpaka kwenye Sha'ban, tuingie nazo. Tukiingia nazo kwenye Sha'ban, basi wabalighna Ramadhan, kwa baraka za Rajab na kwa baraka za Sha'ban, Mwenyezi Mungu ajalie tuingie Ramadhani Tukiwa na sifa zote za kutekeleza ibada ya Ramadhan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hivyo ndivyo dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiziomba. Waheshimiwa Waislamu na waumini wenzangu, wiki iliyotangulia na mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi mkubwa sana kwetu kwa zile darsa na yale mengi ambayo tulijifunza kutokana na majuma hayo. Kwa kweli ilikuwa ni sehemu ya kihistoria ya kujitibu maradhi ambayo kila mmoja yanamtokea, kwa maana ya matatizo mbalimbali yanatotokea. Tuligundua kupitia darsa za mwezi huo kwamba zinasababishwa na nini na nini tunaweza tukafanza ili kuepukana na hayo ambayo tumejifunza, ikiwemo changamoto mbalimbali zinazosababishwa na madhambi na maasi. Na aljuma iliyotangulia tuligusia, naomba nianzie hapo ili tumalizie hotuba yetu kwa dakika kadhaa zilizobakia. Waislamu, at-takhallus min adh-dhunub wal maasi. Amma yakfika an taqul al-ilaj adh-dhunub wal maasi. Tunatokaje kwenye hali ya kumwasi Mwenyezi Mungu na hali ya kufanya madhambi reja reja haya ambayo tunayafanza? Ama dawa ya kuondokana na haya mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu na madhambi, dawa yake ni nini? Hiyo ndo unwani ambayo tulikuwa tumeiweka mezani. Kwanza tulichokubaliana mpaka sasa, kweli tuna madhambi na tunafanya madhambi, na ni kweli tuna maasi na tunafanya maasi, na ni kweli tunaharibikiwa mambo, ikiwemo hata hii mvua ambayo tunaisema Mwenyezi Mungu ametupa. Tumesumbuka sana huko nyuma kidogo. Mwezi miwili iliyopita hali ilikuwa ni mbaya, watu ikabidi tuambiane kwamba tukubali mapungufu yetu, tukubali madhaifu, tukubali tumemkosea Mungu, turudi kwa Mungu. Inna Allaha tawwab qabilu tauba. Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba, anakubali watu waliomkosea, anawapokea, anawasikiliza. Na mara nyingi hutoa mfano kwamba kwa dunia ilivyo, ukikubali kosa huwa unaadhibiwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu ukikubali kosa anakusamehe. Mungu ukikubali makosa yako na ukakubali zile conditions, zile taratibu, basi unasamehewa. Na sio leo tu kwamba utasamehewa leo, na kesho tena ukifanya utasamehewa, na kesho kutwa ukifanya tena utasamehewa, kwa sababu wewe bado ni binadamu. Sio kwamba ukifanya toba leo unakuwa tayari umekuwa malaika au unakuwa ni mtu maalum. La, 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 wa alfu la, unabakia kuwa ni binadamu. Kwa hiyo unafanya. Sasa kosa liliopo hapa ni ile watu kuakhirisha toba. Yaani mtu anaingiwa na kitu fulani kwa kuona kwamba yeye bado atafanya, insha Allah saatube am saufa atube, insha Allah nitaacha, nitaacha, nitaacha. Tuakhiru tauba ba'da tauba wa tauba ba'da tauba yawman ba'da yawma. Wewe kazi yako ni kuakhirisha kwa kuhisi kwamba kifo na kenyewe bado kiko mbali. Sasa nikitubia saa hizi, si hapa katikati tena nitafanya, ngoja nisubirie karibia na kufa kule ndio nifanye toba. Wallahi hadhihi khata ma'a bil ma'a, hili ni kosa kubwa sana, 100 kwa 100. Tubu anta awalan wantadhur almaut, kitu ulichonacho wewe hapo ulipo, fanya toba. Masala ya kufa subiri, kama bado wiki, bado mwezi, bado mwaka, bado miaka, hayo sio mambo yako. Usiseme mimi mpaka nikikaribia ndio utafanya. La, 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 la. Tub anta wantadhuru almaut, tubu kwanza, kubali mapungufu yako, kubali madhambi yako. Masala ya uhai wako na kifo chako Mungu anajua. Hata kama ni miaka 10 utatubu tena kesho, na utatubu kesho kutwa tena, kwa sababu mlango wa toba haufungwi. Mlango wa toba haufungwi. Kwa hivyo tukawa tunatafuta sasa al-ilaj.
Tiba. Naomba leo nimalizie katika eneo hilo ili wiki ijayo tukiwa hai insha Allah tuweze kujifunza mengine, na hasa katika mwezi huu wa Rajab, kwa ittifaq alfuqaha wal ulama wal muhaddithin wa ashabu siyar wal muarrikhin, watu wa historia, watu wa sira na watu waliobobea katika sayansi ya hadithi na mafuqaha wasomi katika sharia za dini na wasomi wa nyanja mbalimbali katika kuchimbua mambo, wanatuambia kwamba mwezi huu wa Rajab katika uhai wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilitokea tukio kubwa sana, na Mwenyezi Mungu amelinukuu ndani ya Qur'an, waja'alaha ayan tutla ila an yartha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Mungu akaifanya kuwa ni aya ya tukio hilo na inasomwa kila siku na mara kwa mara mpaka Mungu atakapoiondoa dunia na vilivyomo. Kwa hiyo tukio hilo ni musajjala, limerekodiwa, limesajiliwa ndani ya Qur'an katika sura mbili. Tukio hilo limetokea katika Rajab. Wa Rajab Mudhar. Rajab ina mambo mengi. Miongoni mwa mambo mengi hayo ni tukio hilo. Na hili tukio lina durus wa ibar wa nuqutati wal wa'dhi wa tanbih. Lina uzinduzi, watu wanaweza wakawa wamejisahau, linazindua watu hilo tukio. Tukio hilo lina pointi fulani ambazo mtu unatakiwa uzijue na ujifunze kwenye maisha yako ya kila siku. Lina ibaru, lina mazingatio, lina ibarun, lina tabir, lina maelezo ambayo lazima ujifunze ndani yake, hayatakiwi kupita bure bure. Lakini kuna darsa kwa maana ya masomo hasa, lakini kuna waadhi, yani kuna ujumbe ama kuna maelekezo ambayo yanaweza yakawafaa watu wenye akili. Tukio hilo haliwezi likapita tukaacha Rajabu inapita, na kipindi Jamhur wamekubaliana kwamba hili jambo lilitokea katika mwezi kama huo, akhalafu sisi tulidogeshe. Akhalafu kuna watu ati hata hilo nalo linawaudhi, kwa nini lizungumzwe, kwa nini lifanyiwe kwamba mawasimi, yani kufanyiwa ile msimu ama nyakati maalum, mbona halijathubutu kihivyo, mbona kuna hivi inasemekana lilifanya hivi. Lakini sisi matafaka alaihi jumhura, tunaenda kwenye yale waliokubaliana wanazuoni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam mwaka wa 10 wa hijra, mwaka wa 10 wa kabla ya hijra, yani wa utume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliitwa na Mungu akaenda mbinguni katika muda ambao ni kasi ambayo haijawahi kutokea, na mpaka dunia itaondoka kasi ile haijawahi kutokea, kwa sababu masafa ni makubwa sana, ni makubwa sana, umbali ni mkubwa sana, safari ya chini ni ndefu sana, ya kupanda ni ndefu sana, na muda wa kurudi na yaliyotokea na yaliyofanyika, kwa kweli hutokea mtu akaenda kwa kasi ile pahala, lakini kuyafanya yale yote afu kurudi kwa muda ule ule tena huku, hapana, huwa inasumbua kidogo. Anaweza akaenda kwa kasi ile kwa mambo ya sayansi ya sasa na nini, anaweza akaenda kwa kasi kubwa, lakini kushughulika na yale mambo mengi namna ile, alafu kwa muda ule ule tena ukarudi, hii nayo ni rekodi, ni khariqatul ada. Hili jambo limeondoka kwenye kawaida, limevunja utaratibu, ni utaratibu wa kilahia. Walan tajida lisunnati llahi tahwila am tabdila, na huu ni utaratibu wa Mungu, huwezi kukuta mabadiliko. Kwa hiyo tukio hilo tutalizungumza jumlatan wa tafsilan wa bikulli uduh, tutalizungumza kwa kila ufafanuzi na kwa uwazi wote, tutaweka kinagaubaga katika darasa hizo inshallah, na naomba msikose.
Msikose katika darasa za wiki mbili zijazo, zitakuwa na maajabu makubwa kimtindo mwingine, kwa staili nyingine tofauti na miaka ambayo tumekuwa tukilifanza jambo hilo. Tutakuja vizuri zaidi inshallah, akida tunawaahidi, na Mwenyezi Mungu inshallah atutie taufiki na atuwezeshe katika hilo. Kwa hiyo Waislamu, nilikuwa nikudokezeni kuhusu Rajab, sasa twende kwenye tiba tumalizie hotuba yetu. Waislamu, tulijifunza kwamba ili mtu aepukane na dhambi au ajinasue kwenye dimbwi ya madhambi, anashauriwa na anaelekezwa na anaambiwa kwamba ahame sehemu ambayo anafanyia yale madhambi. Kama ni ofisi, kama ni mkoa, ama ni kijiji ama kitongoji ama mtaa, au ni nyumba fulani, kwamba kwenye nyumba ile bwana, mimi nikikaa lazima nitafanya jambo fulani linafanyikia pale pale, maana madam nimezungukwa na mazingira ya ulevi ulevi, kwa hiyo nikifika pale akili inadanganyika. Kama ni ofisi, kwamba ofisi ile ndio inasababisha mimi nakula rushwa, basi unahama shekhe. Ofisi ile ndio inasababisha mimi nadhulumu watu, nikihama ofisi ile ama mazingira haya mimi ndio nasababisha hilo. Tulilizungumza kwamba ni sehemu ya kujitibu, ama kubadilisha rafiki, kubadilisha rafiki, kubadilisha majamaa, kubadilisha watu unaoshirikiana nao katika mambo yale. Kwa mfano, kuna vikundi labda mnaita SACCOS. SACCOS hiyo inashughulika na mambo ya riba. Riba inajulikana ni tatizo, lakini wewe ndio upo kwenye hiyo SACCOS na marafiki zako wanakushawishi na majamaa na nini. Kinakuja kutokea kitu gani? Ni kwamba unashindwa kuacha kwa sababu ya haya, kwamba la, wataona hao mabwana mimi sishirikiani nao, wataona, watanielewaje, wataniona mimi nini. Yani unaanza kuhisi kwamba unafanya kwa ajili ya wale watu. Basi tiba hapo shekhe ni kuachana nao watu, ni kuachana na hiyo SACCOS, basi ndio umeokoka na riba. Lakini huwezi ukaendelea kuwa unasikiza mawaidha msikitini alafu bado unaendelea kwenye ile SACCOS unategemea kwamba itatokea vinginevyo. Huwezi ukaendelea na tatizo lile lile na ufumbuzi ule ule alafu unategemea matokeo tofauti. Haiwezekani. Lazima kitokee kitu kingine. Kwa hivyo hilo tulilizungumza. Hata kama benki, kwamba tunazungumzia masuala hapa ya riba, wewe una akaunti yako benki fulani, maana yake ukaibadilishe. Ndio tunachozungumzia hapa Sheikh. Sio tunakaa hapo tunamaliza mada unasema Sheikh bwana alisema maana yake kuhamisha, kubadilisha kile kitu. Kuna madirisha siku za Islamic Bank, sijui kuna benki sijui ni nini. Hata hizo benki huku Tabora kama hazijafika hizo za Kiislamu kwa mfano, zipo madirisha yake. Badilisha tu shekhe, wala sio ajabu. Na wale wenyewe pale ukifika wanakuambia bana, kuna dirisha linapokea watu wasiokuwa na riba. Kwa hiyo hilo ni tukio muhimu sana kwamba watu tubadilishe vile vitu ambavyo vinapelekea tuingie kwenye dhambi, hata kama itakugharimu kupoteza baadhi ya marafiki, hata kama itakugharimu kupoteza kazi, hata kama itakugharimu kupoteza labda marupurupu. Ukikubali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakufidia, yudhaif laka adhafu mudhaafa mudhaafa. Mungu atakutafutia kukuungia hapo ulipopakosa, Mungu ataunga sehemu nyingine. Kwa hiyo hilo tulizungumza na tukasema siku ya Kiyama watu watauma dhalimu ala yadayhi, mtu atauma kidole chake au mikono yake yote ataiuma, asema ya laitani lam attakhidha fulanan khalila, ye ule wangu mimi ningejua nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu, ningejua singefanya kazi ofisi fulani, ningejua nisingejiunga kikundi fulani, ningejua nisingeshirikiana na fulani, na najuta, ningejua nisingefanya kitu fulani. Watu watajuta. Haithu la yanfa nadam, huu mjuto haukusaidii, hautosaidia mtu. Laqad adallana an dhikri ba'da idh ja'an wa kana shaytanu lilinsani khadhula, alinidanganya, alinishawishi, aliniahidi maendeleo, aliniahidi mafanikio, yani kuna vitu vile ambavyo vinakuwa vinakushawishi, ndio unaamua kufanya vile, navyo utavisema laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, mimi nimeambiwa kwamba hili ni haram, lakini akanambia bwana utapata, afu si kwa muda tu, si utaacha, si hivi, mbona wenzio, mbona na fulani. Unaanza kutajiwa watu ambao wewe unawapenda, unawaamini Kwamba mbona wanafanya, na unasema bana, nataka kama hata shekhe fulani anafanya, hata kama jamaa fulani, mheshimiwa fulani anafanya, hasa mimi ni nani bwana? Hapana, laqad adallana an dhikri ba'da idh ja'ana wa kana sharru insana khadhula. Kwa hivyo hilo tulikuwa tumelisema, naomba nimeliweka vizuri zaidi. Jambo lingine Waislamu la kuepuka ili ujiepushe na madhambi ni la tusaghiru dhunub. Tiba nyingine ili usalimike na dhambi, usidharau dhambi. La tahtaqaranna min adh-dhunubi as-saghir fa inna al-jibala min al-hasa. Kuna wasomi na wataalamu wanakuambia hivi, usidharau dhambi ndogo ndogo. Maana kuna dhambi tunazifanya, mtu unajiclassify, unajipa daraja, unajipa unajilinganisha na mtu. Kwa mfano, unasema bwana, mimi shekhe, mimi kwa kweli ninamchukua tu mwanamke ambaye sio mke wa mtu. Unajua shekhe, hizi zinaa bwana, utakuwaje uchukue, utachukuaje mke wa mtu? Mbona wanawake ni wengi? Wanawake wasiokuwa na waume mbona wengi, mabinti wadogo wadogo na nini, unakwendaje? Unajua bwana amejitakia kwa kweli. Mambo mengine ni kujitakia. Si amepigwa sijui risasi, amefungwa sijui, amelipishwa faini, sijui amenyongwa, amefanywaje, amejitakia. Kwa sababu shekhe, wanawake wamejaa mtaa mzima shekhe, wakugusa tu unabeba unapeleka, unaenda kuchukua mke wa mtu wa nini bana? Lakini wote hapa mnazungumzia kuhusu zinaa, hazungumziwi hapa mtu aliyeoa hapa. Yaani wewe unazungumzia achukue tu mwanamke yoyote akazini naye. Wewe kwako unaona hilo sawa kabisa. Kwa nini ameenda kwa mke wa mtu? Kwa hiyo wewe mke wa mtu umeona ndo dhambi ambayo hiyo hapana, anatakiwa asiende. Lakini kuchukua, bwana wapo mitaani tu shekhe. Yaani shekhe, yani siku hizi shekhe ni hela yako tu. Ni hela yako tu shekhe. La tahtaqaranna adh-dhunub as-saghira fa inna al-hasa fa inna al-jibala min al-hasa. Usidharau dhambi ndogo. Hakika huo mlima, huo milima unaiona, mlima huu mkubwa, mlima mkubwa huo umetengenezwa na mawe madogo madogo. Lilikuja jiwe kama hivi, likaja jiwe jingine, likaja jiwe jingine, likaja jiwe jingine, hatimaye unauona mlima ule mrefu kabisa. Milima yote unaiona hiyo mikubwa haikuwa kwa pamoja, ilikwenda kidogo kidogo. Wanazuoni wanakuambia ina mawe madogo madogo, ndio hatimaye hata jalala mtamwaga leo uchafu siku ya pili ndoka moja, mwingine atamwaga, atatupa tu kibiriti, mwingine atamwaga sijui majivu. Ndani ya mwaka unakuta pale mkoa mlundo hivi. Yale madhambi madogo madogo ambayo tunayadharau, hayo ndio yanatuangamiza. Na hata kwenye riba nikirudi koko, yani riba zinapokuwa zinashauriwa, mtu anakuambia bwana, benki fulani ina riba nafuu. Umeona hapo eh? Yani amekushawishi kwa ule udogo wa ile riba, lakini neno riba liko pale pale. Kwa hiyo dhambi fulani ni afadhali kuliko dhambi fulani, lakini zote ni dhambi. Kwa hiyo mtu asije akajifariji kwamba bwana, mimi shekhe dhambi yangu bwana, yani mimi shekhe, kwa mfano mimi dhambi yangu bwana, yani ni kwamba nakuwa nawasaidia watu shekhe. Yani sio kwamba labda mimi nawasaidia, mimi siibi shekhe, mimi siibi. Ni mtu tu namsaidia pale, ananipa nani kidogo, namwambia labda aniangalie angalie na mimi kidogo nani hivyo tu shekhe. Sasa hapo kuna ubaya gani shekhe? Yani ile dhambi unaichukulia kwenye udogo, watahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyie mnadhania ni kidogo, kumbe kwa Mungu ina ukubwa. Na ndio maana pia kuna watu wameshafikia hatua anachagua dhambi, kwamba kwenye dhambi hii fulani mimi sitoki, ama siachi. Na anakuambia shekhe, huwezi ukaishi bila hii dhambi au bila kufanya jambo fulani. Hilo nalo jibu lake ninalo, jibu lake pia lipo. Lakini kwanza tumalizie kwamba tusidharau dhambi. Hii ndio siba ya miongoni mwa tiba kubwa za dhambi yoyote, shekhe, jiepushe nayo. Na dhambi yoyote ina madhara na wewe, dhambi yoyote ina matokeo mabaya na wewe. Usije ukadharau dhambi kwa kumuona mwingine anafanya kubwa zaidi. Mara nyingi sana watu huwa tunapenda, kuna ile methali inasema hivi kwamba kabla hujatoa kijiti kwenye jicho la mwenzio, kwanza angalia boriti ulionayo wewe mwenyewe kwenye macho yako. Ni baadhi ya maandishi fulani hivi. Tafsiri yake ni nzuri sana. Yaani mara nyingi watu binadamu waumini tulivyo, huwa tunapenda sana kuwaona mwingine ndio ana makosa. Yaani wewe ya kwako huyaoni.
Ya kwako wewe unakuwa huyaoni. Yani kila siku mtu akianza kuangalia anamuona mwenzie ndio anakula hela za msikiti. Yani ila yeye jinsi anavyokuwa anakamfula mabinti wa watu kwa yeye, ile sio dhambi. Yani yeye dhambi anaona ni ile ya imamu, shekhe, yule muadhini. Yani yeye anawaona wale mashekhe kama vile kwamba walitakiwa wawe malaika, ila yeye muumini yeye kwake kama yote ni halali kwa sababu yeye ni muumini. Hiyo shekhe inakuchelewesha. Yule shekhe ni shekhe, ni mtu na wewe ni mtu. Dhambi aliyoharamishwa shekhe ndio umeharamishwa wewe. Dhambi aliyoharamishwa sijui babu mzee ndio imeharamishwa kwa kijana. Dhambi iliyoharamishwa Arabuni ndio iliyoharamishwa Afrika. Hakuna kusema unajua Waarabu shekhe wale wenzetu, wale wenyewe wana nafuu bwana. Hakuna dhambi ambayo sehemu fulani ina nafuu, sehemu nyingine hakuna. Kwa hiyo tusidharau dhambi. La tahtaqaranna dhunuba saghira fa innal jibala min alhasa. Usidharau dhambi kwa udogo wake, hakika mlima mkubwa ule unauona umetokana na mawe madogo madogo. Lakini wa mu'dhamu nar min qillati sharar. Wanasema wanazuoni kwamba hata moto mkubwa, si tunasikia masoko yameungua, tunasikia shule zimeungua, tunasikia majumba yameungua, hayaungui kwa sababu umepelekwa moto pale kilo 8. Ni kakibiriti kadogo sana, ni cheche fulani ya sigara ama mshumaa fulani ama kakitu fulani linaunguza soko kubwa kabisa la mabilioni ya fedha, au shule nzuri kabisa ambayo imetumia gharama kubwa sana inaungua kwa sababu ya mshumaa wa shilingi 200. Yaani usidharau kitu kwa udogo wake, kwa hakika hapo utakuwa umesalimika. Mwisho kwenye hutuba ya kwanza, tukutane katika hutuba ya pili insha Allah. Aqul ma tasmauna wa as'alu Allah subhanahu an yataqabbala minni wa minkum salih al-a'mal. Astaghfirullah wa antum muqinina bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalam ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Waheshimiwa waumini, tunamalizia hutuba yetu ya pili ambayo tumeongea ala al-aqalli kwa uchache kuhusu tiba au namna ya kujinusurika na madhambi, na hasa tumejikita tusidharau dhambi wala tusijione mimi nina nafuu fulani ndio zaidi. Mitaani huko mara nyingi watu wanasema afadhali ya sisi tusioswali kuliko wale wanaoswali, kwa sababu sisi tunaoswali tunafanya madhambi yale yale wanayoyafanya wasioswali. Kwa hiyo wale wasioswali wenyewe sehemu ya kujificha wanasema ni afadhali hata sisi tusioswali Sheikh. Kwanza hao wanaoswali ndio watakuwa kuni zetu. Huwa yanazungumza mambo mengi sana ya kujitia moyo, ya kujifariji, lakini hakuna cha dhambi ya afadhali. Wewe kama uswali na mwingine anaswali, akalafu wote mnaiba, huyu ana afadhali. Huyu anayeswali hana kosa la kutokuswali. Wewe usioswali una kosa la kutokuswali na la kuiba. Hivyo hivyo mtu anaswali ana mambo yake fulani anafanya, wewe hauswali na hayo mambo unayafanya, maana wewe umefanya mawili, yeye kafanya moja. Iko hivyo. Sasa usije ukawa mtu unajifariji kwamba afadhali ya dhambi fulani, afadhali ya dhambi fulani. Hapana, unawezekana ukawa ndio umeharibu zaidi kwa kuchukua ile afadhali. Bwana, siku moja haya mambo alikuja mtu kama zama zetu hizi, jaa rajulan ila ahad as-salihin, ila ahad as-salihin, aliwahi kwenda mtu kwa wacha Mungu zamani huko. Kaenda mtu kamuona shekhe au mzee fulani anafanya ibada, mtulivu, anapigiwa mfano katika mtaa, katika mji, akamfuata akamwambia shekhe, bwana mimi nimekuja bwana, wewe kila siku mnatuambia sisi tuache dhambi na nini, lakini shekhe hilo jambo mimi nimejitahidi sana, lakini shekhe wallahi kuna mambo mengine shekhe hayawezekani shekhe, tuwe wa kweli shekhe, mimi kuna dhambi fulani shekhe, mimi wallahi naona haiwezekani nikaiacha, haiwezekani na haiwezekani. Una uhakika? Akasema shekhe, akamtajia bana, kwa mfano jambo fulani, jambo fulani utaachaje katika mazingira kama haya, katika maisha kama haya, katika ugumu wa maisha haya, katika binadamu hawa binadamu shekhe, ukijifanya wewe ndio mwadilifu, wewe ndio mkweli, wewe ndio mpenda haki shekhe, haupati chochote shekhe. Wenzio utaona wanaendelea, umekwama.
Akatoa hoja, akajenga. Haya maswali ndio tunaulizwa kila siku, tunaambiwa na mashekhe. Unaweza kuona na vijana wenzio wakwambia, shekhe, wewe shekhe unaweza ukaacha zinaa shekhe kwa rijali kabisa. Rijali kabisa. Shekhe tusitaniane shekhe. Tuwe kweli shekhe, haya mambo bana hayawezekani. Shekhe hayawezekani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbona ni rahisi kabisa shekhe. Sema wewe uwezi. Lakini sio kwamba hayawezekani, wewe uwezi. Yaani kusema kwamba rijali kabisa shekhe. Unakula unashiba una nini? Haiwezekani shekhe. Huwezi kuacha shekhe. Hapana, sio kweli. Unaacha. Yule shekhe mcha Mungu alimwambia kwamba mimi nakujibu kwa maswali matano, kwa majibu matano swali lako, kwamba wewe umeshindwa kabisa kuacha dhambi. Lakini si unajua Mungu anakataa. Sasa mimi najua, lakini shekhe nimeshindwa. Nimeshindwa kabisa kabisa, nimejitahidi nimeshindwa kuacha dhambi. Shekhe akamjibu maswali matano. Akamjibu majibu matano. Jibu la kwanza la shekhe alimwambia hivi, ukitaka kumwasi Mwenyezi Mungu, yani kama unaona umeshindikana kabisa kumwasi Mwenyezi Mungu, wewe muasi Mwenyezi Mungu, lakini hakikisha asikuone. Mimi ndio nakushauri hivyo. Kama umeshindwa kabisa kumwasi Mwenyezi Mungu, kuacha kumwasi, basi muasi Mwenyezi Mungu, lakini jitahidi asikuone. Fasillaha fi makani la yarak, tafuta sehemu ambayo ukimwasi Mungu hakuoni. Kwa sababu kusema kwamba mimi nimeshindwa kabisa haikuondoi kwamba Mungu akusamehe au wewe umesalimika. Kwa sababu umeona hauwezi ukaacha, jitahidi ufanye kwenye mazingira ambayo hatokuona. Kama unayo mazingira hayo, shekhe, jitahidi swala hilo endelea nalo. Umeshindwa kujizuia. Sasa hapo hapo muda, bahati mbaya muda umekwisha, ilikuwa ni majibu ni matano. Mabwana, sisi wote humu tumewahi kuishi tukiwa wadogo, watoto wadogo. Na mpaka wengine sasa hivi tuna watoto tena wadogo wengine. Na wengine tuna watu ambao wanatuheshimu sana. Kwa kawaida maumbile ya binadamu yalivyo, huwa huwezi ukafanya jambo ambalo hupendi baba alione au baba akuone unalifanya. Kwa mfano mwepesi kabisa, sisi wakati tunakuwa wadogo, kuvuta sigara, baba hataki uvute sigara, hataki uvute mshasha. Tulichokuwa tunakifanya, baba sasa amekataza. Basi wengi waliokuwa wanafanya vile vitu walikuwa wanahakikisha wanafanya baba asione. Yaani utaenda kufanyia mbali, utafanyia kwenye mazingira ambayo hata kama anakuja unaibinyia kwa nyuma huku mpaka unaweza ukaungua. Wakati fulani wanasema watu, unaibinyia huku mpaka asione. Maana kawaida ya mtu unayemheshimu na unajua lile jambo hapendi akuone nalo unalifanya, huwezi ukakubali ufanye huku anakuona. Kwa hiyo kama ni zinaa, lazima utafanyia mbali, baba sione au mama sione ama kaka sione. Kama ni ofisini unataka kuiba, unataka bosi asikuone. Kama unataka sijui kufanya jambo gani la haramu, watu unataka ulifanyie usiku ili watu wasikuone kwenye mtaa. Kwa hiyo maumbile ya binadamu huwa hayataki kwa mtu unayemheshimu, mtu ambaye ni mkubwa wako, mtu ambaye amekataza na unamwogopa, huwezi ukakubali ufanye jambo alilolikataza huku anakuona. Hakuna mtu aliyekuwa anavuta sigara mbele ya baba yake, au kuvuta gongo, nani kuvuta kunywa gongo, au yani mambo ya kipumbavu pumbavu mbele ya baba ilikuwa haiwezekani. Na mpaka sasa mtu akitaka kufanya jambo baya mbele ya baba yake hafanyi. Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka Smuhul Majid amekataza jambo fulani la haram, riba kwa mfano, amekataza kutukana, amekataza kuzini, amekataza wizi, amekataza. Yeye Mwenyezi Mungu sisi tunamuogopa, sisi tunamheshimu, si mtu wa hadhi kwetu. Kwa nini tunakubali kufanya maasi mbele yake? Kipindi kwa baba huwezi, kwa kaka yako huwezi, kwa bosi wako huwezi kufanya, kwa nani yako huwezi kufanya, kwa sababu unajua kwamba kinachotokea ni kitu kingine. Utafukuzwa kazi, utapigwa, utaadhibiwa, utafanyaje, unajua hivyo. Mwenyezi Mungu Tabaraka Smuhul Majid, kwa nini pamoja na heshima yote na kumtambua unakubali unafanya huko anakuona jambo ambalo amelikataza? Yule shekha anamwambia yule kijana, ukitaka kumwasi Mungu, kama imeshindikana kabisa, umeona ni lazima umwasi, basi jitahidi asikuone. Yule akasema, wa hal yumkin an la yaran, hivi inawezekana kweli Mungu asinione katika ulimwengu? Akasema ndio jiulize mwenyewe. Kama unaona haliwezekani la kwamba hautaonekana, lazima uonekane, basi hakuna namna ya kuasi. Kama ambavyo halikuwa hakuna namna ya kuvuta sigara mbele ya baba.
Ilikuwa hakuna namna ya kufanya wizi mbele ya bosi, ilikuwa hakuna namna ya kuzini mbele ya mke. Yani hauwezi ukafanya ile jambo mbele ya huyo mtu, basi na Mungu kwa sababu atakuona kwa vyovyote vile. Hakuna namna ya kuasi, hakuna namna ya kufanya madhambi. Hilo ndio lilikuwa jibu la Sheikh. Kuna majibu manne, muda umekwisha. Wiki ijayo inshallah tutakuwa na al-Isra wal-Uruj. Al-Isra wal-Uruj. Lakini kabla ya hivyo tutafanya basharaf ya kumalizia majibu manne ya shekhe ambaye ameulizwa na mtu ambaye ati ameshindwa kuacha maasi, imeshindikana kabisa kuacha kufanya dhambi. Na ndio maswali ambayo yameenea katika mtaa na katika jamii yetu na katika marafiki zetu kwamba bana, kuna kitu mimi siwezi kukiacha, taacha mengine yote lakini siwezi kuacha kitu fulani. Tutayaona majibu ya Sheikh kama la kwanza ambavyo limejionyesha kwamba kumbe haiwezekani kufanya jambo baya mbele ya mtu unayemheshimu, mbele ya mtu ambaye kwako ni mkubwa, mtu wa hadhi, mtu ambaye una vitu unatarajia kwake. Huwezi ukafanya jambo baya kwa sababu unajua utavikosa vile au matarajio yako. Usikum bisalati ala sahibi taj al-miraj. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.